Mtazamaji, tumekuja hapa kuzungumza na mashabiki. Hapa tuko na mashabiki wa vilabu vya Simba na Yanga. Tutaanza kuongea na mmoja mmoja, watuambie maoni na maelezo yao kuelekea kwenye mtanange huu wa leo. Kama ambavyo unavyofahamu, timu hizi zinaiwakilisha nchi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na tazungumza moja kwa moja na mwenyeji wangu hapa, atajitambulisha jina lake, alafu atuambie yeye ni shabiki wa timu gani na kuelekea kwenye mchezo huo pia anatazamaje mtanange wenyewe. Bwana, mambo vipi?
Poa za leo.
Salama tu. Wewe ni shabiki wa timu gani na pengine kuelekea kwenye mechi ya leo matarajio yako ni yepi kwa klabu yako?
Asante. Kwanza kwa jina naitwa Jabiri Musa. Mara nyingi sana napenda kuniita mwenyekiti wa kudumu wa haya mazingira au maeneo haya. Labda nizungumze kitu kimoja. Mechi ya leo ni mechi nzuri ambayo tunaenda kuitazama kwa sababu ni mechi ambayo ikichagizwa na uwepo wa bilionea. Kama tetesi ambazo ninazo, nimesikia bilionea Mo Dewji atakuwepo kule kwa ajili ya kuchakiza mechi yenyewe. Kwa hiyo na asilimia nyingi sana za kuweza kufanya vizuri katika mechi hiyo kutokana na maandalizi ambayo nayaona. Sababu maandalizi huwa ndio yanakupa taswira ya kwenda kuiangalia mechi husika inachezwaje. Kwa sababu ukiangalia mechi ya kwanza kwa Mkapa Stadium tumepoteza, lakini mechi ya pili ambayo ndio hiyo inafuata tunatarajia kama wana Simba kwenda kuchukua point 3 na kwenda kufunga goli 3 ili kumtoa National League katika mashindano husika, kwa sababu dhamira ya mwana Simba yote asilimia nyingi wanakuambia inahitajika tufike hatua ya nusu finali. Sasa kama malengo ni kufika nusu finali, haiwezi kutimia malengo bila kumtoa National Ahly. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa National Ahly leo anaweza akatusamehe, tunaweza tukamtoa kutokana na mazingira ambayo yameandaliwa na jinsi tulivyo, na vile vile tunachagizwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi hii. Huwa kwenye michezo sasa hivi anaonekana kabisa kwa upiga mwingi, na unaona hata motisha ambazo ametoa kwa washabiki, si ndio manake mara nyingi zinafika. Unajua sio kama marais wengine walikuwa wakitoa zifiki, lakini zinafika, lakini jinsi gani hasa ufikishwaji. Kwa hiyo kwa awamu hii mimi nimeona kwamba ametoa, amewapa viongozi na viongozi nao wamewapelekea washabiki. Mara nyingi washabiki nao wametumia ile taswira ambayo imetolewa serikalini. Kwa hiyo ndio jambo ambalo tunalipendaga kwamba viongozi mkipata zawadi ya washabiki, wapelekeni washabiki nao wakaenjoy. Japo kwa inaonekana kwa asilimia nyingi imefanyika kwa upande wa Yanga, lakini na imani hata mimi Simba nimepewa changamoto yangu na nimepewa pia zawadi yangu, kwa sababu waweza akapewa Yanga nikakosa mimi. Lakini pia ilivyofika kwa washabiki wa Yanga nimefurahi kwa sababu wamepewa washabiki. Wao ingekuwa haijafika tungeulizana. Lakini viongozi kama ndio tunahitaji serikali inapojitoa kwa ajili ya washabiki wa mpira miguu wa Tanzania hususan wa Simba na Yanga, basi wafikishe zile zawadi zetu, watuletee wenyewe ili tuweze kuenjoy. Kwa hiyo nimeona kwa Engineer Hersi, nimeona kwa Murtaza Mangungu, nimeona amefanya jambo jema sana. Ile zawadi ya serikali wametuletea na sisi washabiki tumeipata kweli. Na unaona mpaka bajeti pia ya kuacha ngalua kidogo nyumbani kusafiri. Kwa hiyo hiyo mimi nimeweza kuiona utawala wa Samia kuelekea michezo, nimeona ni nzuri sana. Lakini mechi yangu mimi kama Simba Sports naizungumzia kwenda kushinda mbele, na mwalimu kama ataingia na mfumo wa 4-4-2 basi nina imani National yale atoki. Anaanza akaanza na Ayubu, anaweza akaja na Israel Mwenda, inaweza ikaja na Shabalala, akaja na Noga Baka, akaja na Shemaloni. Hapa juu kidogo namba 6 ili ni furahi zaidi mimi kama Jabiri, aende na Mzamiru Punda. Umeelewa? Alafu namba 7 Kibu Denis, namba 8 niende na Fabric Ngoma. Si ndio maana yake? Namba 9 niende na mtu mmoja anaitwa Jobe. Si ndio maana yake? Aende akasimame pale. Alafu namba 10 niende na Chama kama kawaida. Namba 11 niende na Luis Miquissone. Hawa wachezaji kama wataanza na kama mwalimu amenisikia kupitia Channel 10 hii, basi ni wachezaji ambao watanipa kitu ndani ya dakika 45 za kwanza. Sitakosa sio chini ya goli 1 au goli 2 kuongoza, kwa sababu tayari nitakuwa na wakabia juu. Na vile vile kuna mazingira ambayo tunayaona kabisa kwamba yapo, kwa sababu National nayo wapo katika hali ya kawaida sana, lakini na sisi pia tuko juu. Kwa hiyo morali ambayo tumeenda nayo, morali ambayo tumeenda ya nchi, kitu ambacho tumeenda kukifanya ni kitu kikubwa, kwa sababu huwezi ukaenda sehemu kama huna mwenyeji, huwezi ukaenda sehemu kama hujaruhusiwa ili uende. Kwa hiyo baada ya Mama Samia kufungua sasa go ahead kwa timu za Simba na Yanga zikafanya vizuri, I say mimi nina imani National Ahly tunawatoa, nina imani hiyo tena kwa asilimia nyingi sana, kutokana pia na maandalizi na nchi yangu ilivyojitoa na maandalizi ambayo nimeyafanya na wachezaji niliokuwa nao Simba, mimi naenda kutoboa na naenda kushinda sio chini ya goli 2-0 au 3-0 National Ahly kumua katika mashindano. Kwa hiyo ndio ninachotarajia hicho, ndugu mtangazaji wa Channel 10.
Aya, tupate maoni pia kutoka kwa mdau na mshabiki mwingine wa Yanga. Tumpate wa Yanga sasa yeye azungumze. Tumemsikia wa Simba amezungumza namna ambavyo ana imani na timu yake. Tusikie sasa kwa upande wa Yanga wenyewe wanazungumziaje mchezo huo wakiwa kama mashabiki. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh.
Jina lako nani na unaitazamaje mechi ya leo ambayo mnaenda kucheza na Mamelodi mkiwa ugenini, mechi ya marudiano katika mechi za michuano za ligi ya mabingwa barani Afrika?
Asante. Kwa majina naitwa Mohamed Zuberi. Napatikana hapa Karume Beach Makabu, mitaa hii ndio napatikana na mitaa yetu ya kuenjoy. Ni fans wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa mchezo wa leo utakaopigwa majira ya saa 3 usiku, utakuwa mchezo mzuri na mchezo wa akili nyingi zaidi kwa sababu ya Mamelodi si timu mbovu, Mamelodi ni timu nzuri na ni timu kubwa katika timu ambazo zimebashiriwa kutwaa kombe la kafu, na katika zile timu mbili sawa ambazo zitaenda kucheza fainali Mamelodi pia ipo sawa, yani ni Mamelodi na National sawa, lakini kama utaweka nne bora maana yake hapo Yanga pia inaingia sawa. Lakini sasa tukienda kwenye mchezo wenyewe, mchezo kama mchezo, nafikiri Mamelodi leo ndo atakuwa na hofu ya mchezo. Kwa nini? Kwa sababu ya mchezo wa Dar es Salaam haujapoteza, yani haujaruhusu magoli, ilikuwa ni sare tasa ya bila bila. Kwa hivyo mchezo tunaoenda kuuvamia sasa hivi ni mchezo mkubwa na ni mchezo mgumu, na Mamelodi amegundua hilo. Unajua baada ya kucheza na Dar es Salaam Young Africans, Mamelodi hapo katikati alicheza mchezo wa ligi kuu, lakini aliweza kuweka kikosi chake cha pili, alichanganya na wachache tu, alimweka nani William Londo golini sawa, lakini baadhi ya watu wengi takriban wanaume 7 first 11 hakuwapanga. Kwa nini? Maana yake hata yeye pia ana hofu na Dar es Salaam Young Africans. Na Dar es Salaam Young Africans naye aliingia, alikuwa zofu hali. Maana yake kama ni gari ilikuwa inatembea na single, yani mpira mmoja au mipira miwili ilikuwa ina pancha. Kwa hiyo alikuwa anachechemea chechemea, lakini hatimaye akafika salama katikati ya mji na ameziba pancha. Sasa hivi gari iko kamili. Kwa hivyo nini kitatokea? Nafikiri leo mchezo utakuwa mzuri, lakini uzuri wake tunaweza tukapata matokeo mazuri kwa sababu ya pamoja na figisu walizotuletea, utata utata walioleta, lakini bado tunaendelea kuwa tuko strong kama Yanga na hatulalamiki kokote. Maana yake sisi tusha prove kwenye baadhi ya misimu iliyopita kwenye hivi vitu vya figisu figisu, ni vitu vya kitoto. Kwa hiyo mimi naona leo Dar es Salaam Young Africans hana cha kupoteza kwa sababu malengo yake ya kwanza ilikuwa ni kwenda group stage. Kama ilikuwa kwenda group stage, maana yake kufika robo finali, maana yake amejioverdose, yani malengo yake yamepitiliza. Kwa hivyo nafikiri tunakokwenda sasa, tunataka tuwaonyeshe watani kwamba mmeenda robo takriban 7 mpaka 6. Mnafeli wapi? Wakati ni swala la kuchukua ugali kwenye sahani na kuweka kwenye mdomo. Kwa nini mnafeli? Tunataka tuwaonyeshe leo kwamba robo wanaume wanacheza hivi.
Sasa Mamelodi wameuchagua mchezo wa leo na wao wamempa mchezaji wao anaitwa Mudau, wanaita Mudau Day.
Hatua ya Tulisu Mudau.
Wamempa siku yake. Wamefuata kile ambacho nyie mmekuwa mkikifanya, wanaendana na nyie, lakini wale wana ubora mkubwa kwa kiasi fulani ambao watu wengi unawapa hofu, kama vile ambavyo watu walipata hofu kwenye mchezo wa kwanza, wanaamini hata leo pia inaweza ikawa hivyo. Kipi kinakupa kiburi kwamba leo mnaweza kwenda kufanya vizuri mkiwa ugenini kwa sababu ya timu ambayo mnayocheza nayo?
Sawa mwandishi, unachoongea ni kweli kwamba Mamelodi ni giant katika Afrika na ana baadhi ya vitu amefanya kwa ubora mkubwa. Kwa mfano anapokutana na watu kama kina Mamelodi, wakina CR Belouizdad, anapiga kokote kule. Sawa, lakini kwa Dar es Salaam Young Africans yule tuna historia naye moja, kwa sababu tumekutana naye mara moja, hii ni mara ya pili. Kwa mpaka sasa hivi tumekutana naye mara ya pili, tunaenda kukutana naye ni mara ya tatu kama sio ya nne. Sawa? Tulifungana 3-3 kule, 3-2. Sawa, maana yake hata sisi rekodi bado haituachi mbali sana. Lakini tukienda kwenye mchezo uliopita ilikuwa bila bila. Ukienda kwenye mchezo wenyewe kuna baadhi ya vitu vya sifa za kijinga Mamelodi ndo alichukua. Kwa mfano kama ball position Mamelodi ndo amechukua, sawa kwenye vitu vya kumiliki mpira, yani sio vitu vyenye tija sana. Sawa. Yanga amewini kwenye baadhi ya vitu ambavyo vina tija. Sawa, kulenga goli, sawa, au kukosa kutumia nafasi. Maana yake ametengeneza hizo nafasi japokuwa ni giant. Sawa? Kwa hiyo mimi simuoni kwamba Dar es Salaam Young Africans leo atakuwa mnyonge, kwa sababu Yanga keshavuka maji ya shingo bila mgongo kuloa tayari. Sawa? Kwa hiyo kuna tunakoendea ni kwenda kuwaonyesha tu baadhi ya watu ambao hawajui kama Yanga sasa hivi kuna baadhi ya watu wanaweza wakaingia first 11 ya Mamelodi, wao hawaamini. Lakini ukienda ukimtoa Mamelodi, sawa, watakwambia sasa Yanga hawa wameroga, Yanga hawa si vile, Yanga hawa si hivi. Kwa sasa hawaamini kwamba Yanga anaweza kumtoa Mamelodi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Mamelodi leo kila kitu kimeshafanywa na Engineer Hersi amesikia malalamiko ya Watanzania wanaoishi South Africa. Naomba tuelewane vizuri. Watanzania wanaoishi South Africa wamelalamika kwamba wanahitaji usafiri, support, wafike kwenye mji ambao mchezo utachezwa, kwa sababu walipo wao na vipato vyao ni ngumu kwenda na kurudi, kwa sababu usiku usafiri unakosekana. Sawa? Ule ni mji wa watu, sio kama Tanzania kule. Sawa? Kwa hiyo yule bwana amesikia yale malalamiko na ametoa gari tatu. Wale mabwana waende na warudi nyumbani kwa wakati. Sawa? Kwa hiyo leo tunaweza tukateka majukwaa haya.
Yeah, sawa.
Uwanja unakuwa pande nne. Kwa hiyo tunaweza tukateka majukwaa haya, wenyeji tukawachia jukwaa mbili tu.